Bana, karibu tena katika Love Zone ya Gift Online TV. Bila shaka natumaini uko poa na kama ilivyo kawaida. Mimi ni Eric katika Love Zone. Kwa siku ya leo tunaendelea pale mahali ambapo tulipoishia. Wiki iliyopita tulizungumza vizuri sana kuhusiana na house girl kwenye mahusiano. Wanaume ambao waliooa house girl wanaenjoy sana kwenye mahusiano. Mi niseme kwamba house girl, nikiwa namaanisha mfanyakazi wa ndani, huyu ana mambo mengi. Huyu ni binti ambaye ukimpata na ukimwoa, kwako unafurahia mahusiano kama nilivyozungumza pia kwenye kipindi kilichopita. Tunaendelea kuhusiana na swala zima la house girl, mwanamke ambaye ukimwoa, kwanza kabisa tayari ameshajua namna gani nyumba inapaswa kuwa. Lakini pia ukimwoa house girl, kuna vitu vingi ambavyo unakuwa unafaidi kwake. Vitu gani ambavyo unafaidi kwa house girl? Kwanza kabisa house girl anaga mambo mengi. Msichana wa kazi huwaga siku zote hana mambo mengi, huwaga anakuwa na busy na shughuli zake za ndani. Kwa hiyo ukimuoa mwanamke huyu, yeye nyumbani kwako atakuwa yuko busy tu na masuala ya watoto, kuhakikisha kwamba nyumba inakwenda vizuri, umemfungulia kabiashara, atakuwa busy na biashara yake. Lakini pia ni mwanamke ambaye mara nyingi anakuwa ni wa kawaida sana. Hivyo inapelekea kwamba wanaume wengi hawamsumbui. Hawamsumbui. Yaani wanaume wengi wanapenda wanawake ambao wale ambao wanajiachia sana, wanawake wa bata sana, wanawake wa starehe sana, wanawake wenye muonekano sana, wanawake ambao ni warembo. House girl kama ilivyo kawaida huwaga anakuwaga na mambo mengi. Hana muda wa kujichubua, hana muda wa kujipamba, hana muda wa staili staili za nywele tofauti tofauti, hana muda wa kudili na mavazi ambayo yatamshawishi mwanaume. Hana muda wa kuchorachora kucha ovyo katika staili tofauti tofauti. Simaanishi kwamba hawachori, simaanishi kwamba hawapendezi, simaanishi kwamba hawasuki mitindo hapa na pale. Ninachomaanisha ni kwamba ni nadra sana kuwaona wakidili sana na hii mitindo ya kila wakati. Atakuwa zake noma, atavaa nguo yake nzuri ya kawaida, atasuka zake msuko wa kawaida, atadili zake kucha rangi kikawaida, lakini sio mtu wa mitindo mitindo, sio mtu wa kuweka kope machoni mara kwa mara. Kwa hiyo ukimpata binti huyu wa kazi, ukamfanya akawa mke wako wa ndoa, huyu utamfaidi peke yako kwa asilimia kubwa. Amini ninachokuambia. Kikubwa ni wewe kumthamini, kikubwa ni wewe kumwonyesha upendo, kikubwa ni wewe kumjali, mtendee haki. Mimi nikuambie kwamba ukifanya hivi kwa mwanamke ambaye ni house girl, utafurahia mahusiano yako, kwa sababu tu kwanza, kwa asilimia kubwa utakuwa uko peke yako. Kwa asilimia kubwa watoto wako watatendewa haki, watakuwa wasafi, atahudumia vizuri, atahakikisha wamekula vizuri. Kwa sababu gani? Si mwanamke wa bata, si mwanamke wa starehe za hapa na pale. Nikizungumza namna hiyo, raha ya mahusiano upate mtu ambaye anakuheshimu, upate mtu ambaye una uhakika uko peke yako, ambaye hakupasui kichwa. Hiyo ndo amani ya mahusiano, hiyo ndo raha ya mahusiano. Siku zote house girl atakuheshimu kwa sababu akifikiria katika mazingira ambayo ulomtoa, then ukaamua kumchukua, ukamfanya kuwa wako, ukamfanya kuwa mke, akajisikia na yeye pia anamiliki kwake, anakaa kwake. Hii heshima ni kubwa utakuwa umemfanyia, na atakuheshimu siku zote, atakupenda siku zote. Pili, ataonyesha upendo kwa sababu umethubutu kumthaminisha, umethubutu kumthaminisha yeye, kwa sababu watu wengi walikuwa wanamchukulia poa. Kingine, hapati ule usumbufu wa mara kwa mara. Ndugu yangu, nikuambie kabisa, wewe ambaye unaikimbilia mwanamke mrembo, kumbuka kuna wengi wanamsumbua. Umemchukua, umemweka ndani, anasumbuliwa na wengi. Asubuhi wanamuapproach, mchana wanamuapproach, usiku wanamuapproach. Je, atakuwa salama? Ataacha kuweseka? Lakini ukimuoa house girl anaweza akapita hata wiki nzima ama siku mbili tatu, hakuna ambaye alimuapproach, na kama yupo basi bado hawezi kupewa nafasi, na hawakuna wengi ambao watakaokuwa wanahangaika naye. Hiyo ni mali yako mwenyewe brother, utaenjoy mwenyewe brother, utajinafasi mwenyewe. House girl ni mwanamke ambaye wengi wanawachukulia poa, wengi wanamchukulia poa house girl, lakini house girl ni mtu muhimu sana kwenye maisha. House girl ni mtu ambaye anaweza akafanya maisha yako yakawa bora ukimpa nafasi zaidi. Nikwambie kwamba wapo ma house girl wengi sana wamekuwa wakizungumzwa vibaya, wamekuwa hawapewi nafasi, wamekuwa wakidharaulika, lakini house girl ni mwanamke ambaye anayejitambua sana. Anajitambua katika njia gani? Unaweza ukasema kwamba hajitambui labda kwenye mafanikio. Yes, kipato ni kipato tu, njia ya kutafuta kila mtu ametofautiana, lakini anajitambua katika namna gani nyumba inapaswa kuwa. Huyu ndo house girl, huyu ndo anaweza akafanya pia nyumba ikawa imara. Brother, leo hii ukimpenda house girl, usihofie marafiki watakuonaje, wala usihofie ndugu watasemaje. Angalia moyo wako umempenda, amua kuwa naye. Umemwona house girl huyu anafaa, brother, usiangalie watu watajaji vipi kuhusiana na kazi yake. Wapo mahouse girl ambao walibadilishwa pia kimaisha, wakawa katika njia nyingine. Wako mahouse girl ambao wamekufanikiwa na wakawa masuperstar. Kwa nini huyu ambaye unaona kwamba anafaa kuwa wife material then unamchukulia poa kwa sababu ni house girl? E bana, muheshimu, mthaminishe, angalia amani ya maisha yako. Oa huyu brother, oa huyu house girl, utanishukuru bana. Hii ni Love Zone ya Gift Online TV. Hakikisha una subscribe channel yetu. Mimi ni Eric Keman, bado tunazidi kuendelea katika kipengele hichi cha house girl. Yako mengi sana ya kumzungumzia house girl, yako mengi ambayo yanamhusu house girl ndani ya nyumba. Wiki lijalo tutadili zaidi na house girl ndani ya nyumba. Mapenzi hayajifichi, mapenzi ni amani, mapenzi ni furaha.
Jipe furaha na house girl. Bye bye.